Ninasema huyo mama pia yeye anajiuza huko huko tu.
Online.
Yes, si iko online. Mkitaka mnaweza enda muangalie huyo mama ako video zake akiwa uchi iko. Bwana huyo mama alisumbuka sana. Wakiwa kwa ndoa, huyo mama alikuwa anaenda nje sana. Hata mahali walikuwa wanaishi hapo alikuwa analalalala na majirani. Bwana yake vile alikuja kugundua hiyo maneno, alipatwa na mshtuko wa moyo, akalazwa hospitalini. Na vile bwana alikuwa hospitalini, mama akaonelea ni vizuri kulala na ndugu ya bwana na ndugu za bwana.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyeka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kula.
Chukua ukule.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. Na tutashukuru sana as usual maze, tuna appreciate support yenyu wenye mna like, wenye mna share maze, muendelee na hiyo spirit sababu bila nyinyi hatungekuwa hapa. So nyinyi ndio mnafanya tunapata hii moyo ya kusaidia watu na kuwaletea hizi ma true story. So my people mazee, pale mnakumbuka tulikuwa na Mama Bella pale na kina Ben huko. Na mambo ilikuwa mingi, mambo ikachemka, tulipata kumbe Bella alikuwa na familia ingine hapa. Na Mr. Felix hapa amenidirect, ameniambia niite daktari na niite pia kina Bella na mamake sababu kuna maissues kadhaa angependa kuongelea. So unajua mi oda yake ndio command ya mine, so inabidi nikatii amri na tukaita asea hapa mazee, acha tusikie venye wako tujue itakuwaje, and then from hapo tutajua venye wanasema bana. Ukoaje daktari?
Niko mzuri Oscario, asante kwa kuniita tena na nimefurahi niko hapa. Yes.
Daktari, tunashukuru sana sababu last time unajua kuna siri fulani ficha ilikuwa imefichwa sana kuhusu Bella hapa kuwa na familia ingine before apate na Mr. Felix pale, na tunashukuru hiyo ilifanya tukafanya uchunguzi kadhaa na tukaita hadi ule Ben akakuja akasema yeye ako sawa hata kama Bella alikuwa kwa ndoa ingine. Though ilitupea tashwishi kidogo, tukafikiria huyu mwanaume kweli ako sawa ama amefungwa, but tunashukuru sana daktari since last time tulionana.
Hiyo haina shinda, hiyo ni kazi yangu na nimefurahi umeniita hapa leo nisaidie kijana, ijapokuwa tumeongea kidogo na nimesikiza shinda zake zingine, lakini nimeona ni vizuri nifike hapa ndio tuweze kutatua vizuri.
Ndio daktari. Ndio. Yeah, tunashukuru daktari.
Yes.
Ukoaje Bella?
Niko poa, nashukuru.
Mimi nakupelekaje mami?
Niko sawa.
Any health complications?
Hapana. Hakuna shida yoyote.
Ukoaje Mama Bella?
Niko poa.
Maisha inakupeleka poa?
Kabisa.
Leo naona umevaa macho nne, shida ya macho ama jua ndio mingi?
Kama nilirogwa macho iko na shida kidogo. Najikuna kuna tu macho.
Since tupatane nikaa kuna mtu alikufanyia kitu?
Ni kama nashuku hivyo.
Kwani unashuku ni nani?
Au Felix na mamake siwaoni vizuri, lakini tutajua ukweli leo.
Daktari yako hapa tajua kweli. Ni aje Mr. Fellow?
Niko fiti sana bro.
Maisha nakupelekaje baba?
Sio mbaya, nashukuru.
Uko sawa?
Kabisa.
Mama Felix uko aje?
Niko poa, nashukuru.
So Felix, ulikuwa umeniambia niite daktari na kuna vitu fulani ulikuwa umesema ungependa kuambia daktari, na unajua daktari si rahisi atokee. Unajua anashughulikaga akiwa mbali, lakini unajua ndio imebidi akuje hapa sababu hii kesi yako nimeichukulia kwa nini, nimeipea attention kubwa sana. So unaambia kuna vitu fulani fulani ungependa kuambia daktari. So wewe na mamako mnaweza ongelesha daktari bila pressure, bila pupa, kama mmetulia tu. Mwambie daktari awasaidie kivipi, and then from hapo utajua itakuwaje ama siko hivyo bro.
Hapo sawa.
So unaweza sema and then daktari atasikiza kama kuna majibu angependa atakuambia, na ni hivyo mambo itakuwa fresh bro. Yeah.
Haina mambo. Daktari, habari ya leo?
Nzuri sana.
Sasa kuna mambo kadhaa yananisumbua. Huyu aliyekuwa bibi yangu hapa anakataa na vitu zangu.
Oh.
Anakataa na mali, magari. Najaribu kupiga simu wachukui, sijui wanataka aje na wachukui simu zangu. Sasa ndio maana nikuite hapa, tujue utatatua hii mambo.
Haya. Haya, Oscario.
Ndio daktari.
Unajua mimi nafanya kazi na amri moja.
Ndio. Ndio daktari.
Wizi wa mali ya mtu amejitafutia ni mbaya.
Kabisa.
Kama umekosana na mtu, Unamrundia kile kilicho chake na wewe ubaki na kile kilicho Si ndio?
Kilicho chako. Ndio daktari.
Na bila kupoteza muda, ninataka nisikize hawa wadada wawili wako hapa. Waniambie kile Felix anasema ni ukweli. Hawashiki simu, wako na mali yake, wana mwingino.
Na ndio daktari, before hata wajibu, unajua leo ndio mara ya kwanza umepatana na huyu Bella. Huyu ndio ule alikata mtoto wake na akakata huyu Felix, na tukapata amepewa mimba na Bella. Na msure unajua, lakini ni mzuri watu wajue leo ndio mara ya kwanza umewaona.
Ndio, nimeona, lakini kuna nguvu zinatoka huko hiyo upande.
Hiyo upande ya kina Bella na mamake.
Hapa hivi hazinifurahishi. Kuna nguvu lakini Sitasema ni za nini Oscario.
nguvu za giza. Ndio daktari.
Lakini jua ni kumbaya. Yes.
Yeah, so uko sawa tuendelee kuuliza hizo mambo za hizo mali?
Uliza. Lakini nimekinga hawa. Kwa sababu kuna kitu mama amebeba nikidhani ambayo si mzuri. Yes.
Oh, sasa nani Felix anasema kuna vitu fulani hapo kuhusu documents na nini, na sijui ni nini na nini specifically ndio Bella ajue.
Mimi kitu ile nataka sana ni gari yangu.
Gari gani ya?
Kuna pasio fulani hapo.
Pa?
Pasio.
Paso.
Paso. Ni taxi. So nilikuwa nimemwachia hiyo gari ifanye biashara. Na nikamwachia na documents zote. So mimi nataka nirudishie tu hiyo gari. Hiyo ingine nimemwachia, akitaka kae nayo sawa, haina shida.
Ilikuwa gari ya biz?
Hiyo ilikuwa ya biz na kuna yake ya kutembea bado.
Na hiyo biashara unapewa hizo pesa ama upewe?
Hata gari yenyewe sijaiona, sijui iko wapi.
I think umesikia kenye aliyekuwa mume wako anataka. So it's up to you and you respond to itakuwa aje.
Sasa yeye alinunua gari akanipatia nikiwa bibi yake. Sasa unaidai ya nini?
Sasa tusikizani. Wewe si bibi yangu. Tena huwezi kana mali yangu. Nirudishie kila kitu yangu.
Si hiyo ulinunua kama umenipea mimi.
Sasa kama ningekuwa nakujua kutoka kitambo wewe ni mtu wa aina gani, singenunua. Sasa imebaki nataka tu vitu zangu mimi. Hata sisi tunaongea vitu mingi hapa za nini?
Mi hakuna gari niko nayo.
Hakuna gari?
Hakuna gari niko nayo. Yeye gari yenye niko nayo ni yangu, najua ni yangu inanifanyia biashara. Yeye muhusu.
Na alikupea?
Si alinunua kwa jina yangu. Ama
Daktari, umesikia?
Nimesikia.
Ndio.
Lakini ndio msichana ana gari. Mama ndo kuna documents za gari, ule mama amesimama pale.
Mama Bella?
Ndio. Tena namuuliza mama, mama ndo anajua. Muulize atakwambia.
Madhe nne tunasikia mara wewe ndio uko na hizo documents za hiyo gari ya nani Felix yenyewe. Ni Paso, sijui ni Toyota ama ni nini, Paso inafanya taxi.
Mimi sikatai nililetewa, lakini msichana si aliniletea vitu akaniambia ni zake, akaniambia nimwekee.
Documents za hiyo gari.
Niko nazo. Aliniletea akaniambia nimwekee, walinunua na mzee wake wakaelewana. Sasa hata imeandikwa jina ya msichana.
So unaona hapo ukisema alinunua na mzee wake, mzee wake sasa ndo anasema alinunua na anazitaka.
Anazitaka wakati alikuwa anapanua mtoto wangu miguu. Kwa hivyo na sisi tukianza kudaisha hiyo wakati wenye ulikuwa unatumia msichana wangu, utaturudishia kweli? Uta afford kutupia hiyo pesa?
Kupanua mtoto wako miguu kumaanisha?
Kwani saa hii tuseme sasa si yeye anadaisha vitu zenye alimbaia. Ile wakati ametumia msichana wangu mpaka akamzalisha, nikisema nidaishe, atarudisha, ata make sure atarudisha. Na hizo vitu tukichukua tuseme ndizo tunajilipa nazo.
Na wewe Mama Felix unasemaje?
Acha kwanza. Na mimi nilishalipa mahari, mahari tulishalipa mahari. Sasa hii ni mambo wewe unakuja kuongea mambo ya aibu kama hiyo.
Mi kwanza ninataka kukuuliza kwa heshima, Mama Bella. Ukiongelelea mambo ya hiyo unasema ya Bella na mume wake. Wakati nilikuja kwako kulipa mahari, kuna mahari, si nilileta mahari? Bella akikuja kwa mume wake ama kwa ndoa, msichana akitoka kwao anaenda kufanya nini? Ndio ulipwe hiyo. Hiyo mahari tulilipa kwa ajili ya nini? Ama ulielewa hiyo mahari ni kwa ajili ya nini?
Mahari hamkumaliza yote. Mlimaliza yote? Mlimaliza yote?
Unasema walilipa yote.
Si yote, walibakisha. Ama nikutolee hiyo kitabu yenye tuliandikania?
Mlilete yote? Hebu ongea mbele ya Oscario. Mlitoa yote?
Oscario, hebu nikwambie. Chochote kile tulienda pale kama wazazi tukaambiwa mnafaa kuleta hii na hii na hii na hii. Ni sawa, tunaelewa mahali huwa haishi.
Haishangi, tunajua hivyo.
Mahali haishangi. Unaendanga step by step by step. But the starting mahali tulishapeleka. Na ndio msichana wake akakubali kukuja kwa, mbona wakati alikuwa kwa Felix, mbona huko unasema hatujamaliza?
Mbona hakuitisha mahari hiyo wakati? Mbona hakuitisha mahari tena?
Mbona hiyo wakati Mbona huko ulikuwa unauliza msichana wako anafanyanga nini na Felix?
Singesema mrudishe, si tuko na gari yenu. Hiyo gari tukichukua tuseme ndio itamaliza, italipa hiyo mali yenye libaki.
Hakuna kitu watafanya.
Hakuna kitu watatufanya nini?
Daktari, umesikia hiyo mambo ya nini wanasema kuna kitu watarudisha. So swali ningekuwa nayo daktari, sababu umesema sijui kuna nguvu za giza kuna nini eh? Leo ndo mara ya kwanza umepatana na Bella daktari, na leo ndo mara ya kwanza umepatana na Mama Bella. Sijui kama kuna siri fulani, siri fiche ama kitu yoyote unaweza tuambia kuhusu Bella na mama yake ama Mama Bella specifically, ndio tujue tuna proceed aje, hata kama tunaitisha mali, tunajua tunaitisha mali na njia gani, kama tutatumia thorax ama tutakuja na upole daktari.
Asante Oscario.
Ndio daktari.
Na nimesikiza watu vile wanaongea. Na ule mama anaongea. Hiyo vile anaongea si kwa heshima.
Kabisa kabisa.
Hiyo mambo anaongea si heshima. Kwanza mzee kama mimi akiwa hapa anapaswa kuwa na heshima. Na nikijirondea mimi ni mtu wa kanisa na kuna vitu zingine haupaswi kusema mbele ya watu. Sawa sawa. Hawache Kiswahili mingi. Mali kama mahari ililetwa, na hata kwa Biblia inasema mtoto atatoka kwa mamake aungane na mume wake waanze familia.
Familia.
Si lazima mahari mami. Hii enzi tumefika, si lazima mahari. Ni watu kuungana na
kupendana.
Kupendana na kuanza familia. Oscario, nitaanza vipi? Last time nilisema huyo msichana alikuwa ameolewa. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Na natumai mlipata ni ukweli.
Tulipata ni ukweli, hakukataa. Hiyo ndio uzuri, alisema ni ukweli na hiyo ilikuwa inatuhusu. Mama yake ndo pia alisema si ikuwa lazima aambie kina Felix, lakini hiyo ilipita.
Na nikikutanjia hapo mbeleni nilisema aliwacha bwanake sababu ya nini?
Ya mali.
Ya mali.
Ndio.
Na akaacha huyu sababu ya nini?
Ya mali.
Nikikwambia hizo tabia zote zimetoka kwa mama nitakuwa nimedanganya. Kwa sababu nikiangalia ule mama, huyu mama kuna tabia mbaya.
Mama Bella.
Yes. Ule mama mwenye amevaa macho na pale akona tabia mbaya. Akona tabia mbaya. Na nitaanza kusema hivi. Nataka umuulize, acha kwanza tumuulize. Muulize mbwana yake ako wapi?
Madhe, mume wako ako wapi?
Hebu kwanza niwaulize swali. Huyu ni nani umeniletea hapa sasa juu ananiuliza hizo maswali? Ataingilia mama yangu kiaje?
Daktari, unaweza mjibu hiyo swali?
Mami, mimi ni daktari. Nimetumwa na Mungu nikuje nisaidie huyu kijana. Sawa sawa. Ninataka tusaidiane kama watu wakubwa. Naweza kusaidia na naweza wasaidia. Mimi simbangui, sawa sawa. Nasimamia ukweli. Sasa naomba utuambie bwana yako yuko wapi?
Bwanangu alikufa.
Bwana huyu mama alisumbuka sana. Bwana huyu mama alisumbuka sana.
Bwana ya Mama Bella.
Yes.
Baba ya Bella sasa.
Yes. Wakiwa kwa ndoa, huyu mama alikuwa anaenda nje sana.
Nje ya ndoa?
Nje ya ndoa. Hata mahali walikuwa wanaishi hapo. Alikuwa analala na majirani. Na bwana yake vile alikuja kugundua hiyo maneno, alipatwa na mshtuko wa moyo. Sawa sawa?
Heart attack.
Yes. Na akalazwa hospitalini na afya yake iliendelea kuwa mbaya. Na vile bwana alikuwa hospitalini, mama akaonelea ni vizuri kulala na ndugu ya bwana, na ndugu za bwana.
Ndugu ya baba Bella sasa.
Hebu Oscario, naweza kuuliza swali?
Yes.
Wewe mzee, tulikuwa tunalala na wewe ama ni nini? Ni nini umekuja kushambulia nyumba yangu? Juu nasikia ni kama umeanza kuenda ndani.
Oscario, unanisikiza?
Nakusikiza daktari.
Umeniambia nifujue siri, mimi nakuambia kile iko.
Yaani unajua kitu kubwa daktari ni hii venye umesema hiyo siri, Mama Bella hajakataa. Ameuliza tu mbona unaingilia.
Wacha nimalizie.
Ndio daktari.
Mzee alikuwa amelazwa hospitali na mama hakuwa anaenda kumuona. Hata ni vizuri kwa sababu jirani mmoja alimuona akiwa na ndungu ya Baba Bella kwa nyumba ile walikuwa wanaishi wakishiriki tendo la ndoa kwa nyumba ambayo yeye na bwanake walikuwa wanalala, analeta ndungu ya bwana walale na yeye hapo Hapo.
hapo.
Umenisikia hiyo?
Nikusikia daktari.
Na baada ya muda mrefu ule mzee stress na ile ugonjwa
ikamaliza.
Ikamaliza. Na hiyo ilikuwa furaha ya mama. Mama hata aliambia rafiki zake ni vizuri ameenda, kwa sababu alimwachia mali yote hapo, kila kitu hapo. Unaona? Sasa mama alikuwa na vilindo. Ni sawa sawa? Na kama anadanganya muulize.
Nini iliua babako Bella? Ugonjwa gani?
Alikuwa na heart attack. Yeah. Lakini sasa daktari, mbona unaingilia mambo yetu yenye hata sisi wenyewe hatujakwambia, na umeitwa huko na kina Felix, mbona unakuja unatuongelea sana sisi?
Unajua nimeitiwa kazi, sijaitiwa mchezo. Nimekuja kuarifu Felix ni nani anadili na wao. Oscario.
Ndio daktari.
Tusipoteze muda, sawa sawa. Nataka tuende upande wa pili, na kuna kitu ya pili nataka kusema.
Ndio daktari.
Mama ako na msichana mdogo, nadanganya ama la?
Kuna ule anaitwa Sally na Lilian, si ndio?
Yeah.
Ka kuna wengine daktari siwajui, but Sally na Lilian ndio mimi najua.
Umesema Sally na Lilian?
Ndio daktari.
Achana na Sally, kuna huyu Lilian.
Lilian.
Yes.
Ndio.
Nataka mniulizie mama, Lilian anafanya biashara gani?
Lilian anafanya biashara gani Mama Bella? Mama Lilian.
Yaani hii umeenda mpaka, imeenda mpaka nashindwa. Yaani niwaeleze mpaka mtoto mwenye kila mtoto mahali anafanya kazi. Shida yako ni gani daktari? Unataka nikueleze mahali Lilian anafanya kazi ndio ufanye nini ama ndio umuroge? Lilian yuko kazi na sisemi mahali anafanya kazi. Wacha kuambia juu naona ako na kierere sana.
Oscario.
Ndio daktari.
Unaona huyu mama huyu? Kuna kitu amefunga kwa shingo. Sawa sawa? Before niingie kwa Lilian. Niulizie ni nini tafadhali.
Okay, hiyo nini umefunga kwa shingo Mama Bella?
Kwa hivyo hata nguo niwaeleze yange nguo ni kuja tu na nguo zenye mnataka nyinyi wenyewe nivae. Hii uoni ni nini? Hii uoni ni kitu ya shingo? Ama unaitaka nikutolee?
Si hii ni cheni ya kawaida.
Wanatakaje nayo?
Ni nini?
Kwa hivyo ni watole, ama unaitaka? Daktari, ni nini shida na vitu zangu?
Ndio daktari.
Nikikwambia mama ya huyo mama alikuwa mganga na mchawi mkubwa.
Mama ya Mama Bella, shosho ya Bella.
Yes. Na hiyo kitu amevaa kwa shingo, hiyo ndio moja yao vitu iliharibiwa kijana maisha. Hiyo kitu ni mbaya. Sawa sawa?
Ni mbaya. Siku hizo wanasema ni mbaya.
Hiyo sijui, lakini ni mbaya hiyo kitu amevaa. Na hiyo ndio imembemba ile nguvu ya ule mama alifariki, mama yake. Unanielewa?
Nakuelewa sana.
Na anajua anaongea vibaya kwa sababu amevaa kitu
kwa shingo.
Kwa shingo. Nilikuwa anaingia kwa Lilian. Kuna msichana wake anaitwa Lilian na tumemuuliza anafanya kazi gani. Amekataa kutuambia. Oscario, uko tayari?
Niko tayari daktari, niko tayari.
Uko tayari mzee?
Kabisa.
Mama, uko tayari?
Kabisa.
Huyo msichana Anafungwa macho na mama yake hapa.
Lilian.
Yes. Anauza video na mwili wake kwa wazungu.
Lilian anauza video zake akiwa uchi kwa wazungu.
Yes. Nataka nimpe muda ya mama kuongea kwanza. Mama, kama nimedanganya, mupe.
Kazi ni kazi. Bora upate pesa. Kwani akiuza kuna kitu ya daktari atakuwa amemuomba ndio aende auze? Ama si anauza mwili yake, kwani shida yake ni nini? Shida yako daktari ni nini? Juu unaingilia familia yangu sana, ama ni deal na wewe hata wewe?
So mwili ni ya Lilian, Lilian mtoto wako.
Shida yake ni sasa mimi hata hapo sioni mambo daktari anahusika na nini na mambo ya Lilian. Wewe unaona akihusika na nini Oscario hata wewe? Hebu angalia katikati uone anahusika na nini mambo. Ama hata wewe umelipwa ukuje kutuoje.
Mwanzo sisi tumemuita. Hatujamuita sisi. Mbona siongee mambo ya hao?
Ndio daktari.
Huyo ni mzazi anaongea hivyo. Huyo ni mzazi anasema mtoto ako
Kwa kazi.
Mzee kama huyu akienda kwa internet aone mtoto mdogo wako uchi, itakuwa vipi? Ama tuseme mbamba yake angekuwa uhai, apatane na video za msichana wake.
Baba Lilian angekuwa alive na pata na video za Lilian akiuzia wazungu videos, angefilaje kama baba?
Angekuwa anaenda kwa akaunti ya Lilian kufanya nini? Siku hizi mind your own business. Sasa mnaingilia mtoto maneno hata mpaka mnaingilia mpaka nini mambo ya watoto wangu.
Ulijua sister yako?
Unajua naweza wachukulia hatua.
Ulijua sister yako anauza videos online?
Oscario, sikia nikwambie.
Niambie.
Hii mambo sijui inatokea wapi. Hata sijui kaka kazi wamekatoa wapi, sielewi. Kwa sababu hiyo ni mambo yetu, familia yetu. Haihusu kila mtu hapa. Anaiongelea hapa hadharani ndio kila mtu ajue ndio nini ifanyike. Na inamuhusu na nini?
Si ni wale wamemlipa akuje kutuaibisha hapa.
Si hata yako kazi, kama ako kazi amelipwa. Si acha wengine wafanye kazi walipwe pesa.
Hiki mama unakiona hapa ni kama kimchawi tu.
Hai.
Wamempea pesa ndio akuje kutuingilia hapa.
Nani mchawi kato? Nani mchawi? Na mtaacha madharau bana.
Wewe ujioni wewe?
Nyinyi ndio ni wachawi.
Wewe ujioni? Mnaleta mganga hapa ati mnakuja kutuambia ni sijui ni daktari ama ni nini?
Ati wanajifanya watu wa kanisa.
Ndio daktari.
Na huyo msichana afanye hiyo biashara peke yake. Pia unajua wamama wazee wanatakikana huko pia pale alituma mtoto wake.
Daktari, unajaribu kusema nini?
Ninasema, unanisikiza?
Ndio daktari. Nakusikiza vizuri.
Ninasema huyo mama pia yeye anajiuza huko huko tu.
Online.
Yes, si iko online. Mkitaka mnaweza enda muangalie. Muone kana ndanganya. Huyo mama ako video zake akiwa uchi iko.
Sasa daktari, mamangu, sister yangu nawatangazia watu wajue wako online wanajiuza.
Ama hata yeye anataka tukuuzie.
Si mama, mama, mama.
Ama pia unataka mamangu?
Kwani hata wewe daktari unataka tukuuzie?
Daktari, unataka mamangu ama unataka sister yangu?
Shida yako ni nini?
Ha?
Kuna kitu yake tunamuombanga hata tukienda kuituma. Kuna kitu yako tushai kuomba?
So madhe, nikuulize, daktari amesema hizo vitu na hujakataa ni uongo. So unamaanisha daktari akisema hizo vitu ni kama nataka Lilian amuuzie na wewe umuuzie.
Mimi hata hiki kimzee nasikia kinanibo. Hata sitaki kuendelea maneno sana juu naona tukipelekana mbali na nyinyi.
Hata sijui kimetokea wapi.
Naona tukipelekana mbali na nyinyi. Hebu endeleeni hivyo kuingilia familia yangu ndio mtajua hamjui.
Ndio daktari.
Ulifanya vizuri kuonesha huyu kijana ukweli. Umeona familia alikuwa ameoa. Wanaruhusu umalaya na hiyo si jambo mzuri. Kwanza mama mzazi akishiriki umalaya na mtoto wake, hiyo si jambo mzuri. Sawa sawa. Na kingine, kijana hapa nataka kumwambia, shida zako zote nilikuwa nasema kuna mkono ya mtu. Sitaki nikufiche, si mkono ya mtu, ni mkono ya ule mama. Sawa sawa.
Na mimi siitangi mama, mimi naitangwa Penina. Sawa? Usiniite mama.
Unajua tu ni mchawi.
Uliza jina nikuelezee.
Ni mchawi.
Penina. Penina.
Sema.
Tumemaliza mambo mengi, umekubali wewe ni muuzaji wa video ukiwa uchi.
Kwani daktari anataka kuuziwa ama ni nini?
Ni kama
Unataka kuuziwa daktari? Useme tu.
Biashara ni biashara, hata ya kuuza nyanya ni biashara.
Wacha kutuingilia bwana.
Wewe ni nini wewe?
Oscario.
Wewe tutapelekana na wewe mpaka washangae.
Ndio daktari.
Unaona, hata kuna pale Mungu akiingililia itamshinda. Sasa mama anakubali anauzanga mwili wake na anafurahia sana, na mtoto wake anamsupport. Si unaona hiyo ni ngumu?
Ndio daktari.
Na hata mimi sipendi kumbangua, lakini hata ukianza kusaidia unaanza wapi?
Hatuja kuomba msaada daktari. Saidia wenye wamekuleta.
Asaidie wenye wamemlipa. Asaidie wenye wamemlipa.
Hatuna shida daktari sisi.
Na huyu hata sidhani kama ni daktari, unaona kama ni mganga.
Huyo ni muongo.
Nilikwambia watu wanajifanya na kanisa na hakuna. Hawa ni waganga.
Hakuna ukanisa uko hapo.
Hawa ni waganga.
Hiyo ni uongo.
Hii nimelelewa na kanisa, mwache madharau tafadhali.
Kanisa gani? Kanisa gani?
Hata mzee mwenyewe unasikia yeye ni mtu wa kanisa.
Mzee mgani?
Umesikia akisema aje?
Huyu ni mganga wa kienyeji.
Kanisa gani?
Ndio daktari.
Kanisa gani?
Mheshimu hata watu wazee, mheshimiane.
Oscario, tusipoteze muda mwingi, sawa sawa. Kijana alikuwa amenipigia akaniambia document ya ngari ndio anahitaji, kwa sababu alipokunja mambo alipata simu nzuri vile alikuwa anataka. Na tumejua document mama ndo ako nayo, na sitaki kuna vitu mingi za kuongea. Nadhani nitaongea huko mbele. Sawa sawa. Nataka mama kama anaweza mupea, mimi niondoke, si ndio? Kwambia mupe.
Tampea Felix hiyo document hiyo gari. I think kwa sahii unataka tu gari peke yake, zingine ni baadaye, si ndio?
Zingine ni baadaye.
Tena na zingine kwanza, wacha tuturudishe hiyo ngari ndio tuone progress itakuwa aje. Najua mama hawezi kataa kumpea.
Hawezi katalia documents zake.
Hiyo ni kitu kidogo amupe, sisi tuondoke.
Kweli kweli. So si utarudisha and then tuache hizo mambo, hizo documents za Felix ya hiyo logbook ya gari.
Hiyo labda tuongelelee siku ingine, siwezi rudisha leo. Hiyo labda tuongelelee siku ingine.
Hapo hakuna cha siku nyingine mama.
Hiyo irudishi saa hii.
Hakuna kitu inarudishwa.
Na sidhani kama itarudishwa.
Hakuna kitu inarudishwa hapo. Anarudishiwa nini?
Sidhani akirudishiwa, atarudishiwa kiaje?
Hiyo mali nimeitafuta na uchungu mwingi sana.
Ametumia msichana wangu alafu tena aseme
Hiyo pesa yangu lazima, hiyo lazima nipatie hiyo gari yangu.
tulikuwa tunakutoa kwa mfuko, si ndio ulikuwa unapeana?
Huyu Felix hata hataki mumrudishie hiyo gari ingine ya kutembea. Ya kutembelea na mke na Bella. Sisi chenye tunataka ni document ya hii taxi. Tumefanya heshima sana, hatujanyang'anya Bella hiyo gari ingine. Lakini hii ingine ni ile tu alikuwa amepewa na Felix, at least a manage. Si ati alikuwa amepewa yake ikuwe yake kabisa. Ile yake kabisa ni ile yake ya kutembelea. But hii ya kazi ilikuwa kwa nini? Hata by the way hiyo ya kazi iko kwa majina yake ni ya Felix. Ni ile tu document zilikuwa zimepewa Bella.
Bella.
Na ndio hiyo kwa heshima tunasema ndio tunataka. Kwa heshima kubwa sana tushakusikia we mama vile huko, hata sisikii chochote ya kuongezea. Tushakujua kama familia yenu yote inaonekana ni sawa, ni sawa.
Unaongezea nini? Wewe enda kwaya wewe, unaongezea nini?
Mimi kuna mahali ingine ukifika siwezi bishana na wewe. Tushaambiwa everything na daktari, tushajua wewe ni wa aina gani. Hata nashukuru Mungu, ni sawa, ni sawa.
Si useme mganga. Wacha kusema daktari, si useme mganga. Eh?
Nashukuru Mungu sana vile amekuja kutoanisha Felix na Bella. Na ninafurahia sana Meg at least ata grow kwa mikono yangu juu ni kama hiyo lineage yenu iko na shida. Mimi changu tu ni tumekuja kuchukua hiyo nini kwa heshima, hatutaki kutu daktari atumie force mingi, but ukitaka nayo atatumia.
Tatumika.
Hiyo si uchawi ni nini madhe? Hakuna logbook tunarudisha.
Sawa, tumesikia daktari. Umesema tusiongee mingi, tumesikia.
Oscario na kijana na Felix. Oscario nadhani Oscario anajua vile anafanya kazi. Felix na mama nyinyi ndio hamjaona vile anafanya kazi.
Yeah, kweli kweli.
Mimi ninapeanga mtu onyo, na kulingana na maongezi ya mama nitamupea onyo mara moja. Nimwambie mama utarudisha mali ama utarudisha. Akiniambia hatarudisha, ninaanza kazi yangu. Sawa sawa. Ndio mjionee. Unajua unaweza kuwa unalipia kitu ambayo hauoni. Nataka mjionee kidogo, sawa sawa. Hiyo ni akikataa kurudisha. Sawa sawa. Sasa Oscario,
Ndio daktari.
nataka kuongea na mama. Amesema anaitwa Penina. Penina, document ya ngali wewe ndio uko nayo. Turudishie kijana tafadhali. Tumalize hii mambo.
Na mimi nimesema Wakitupia hizo document we ukua. Wakuje venye walitupatia document, we ukua. Mbona wanajaribu kukuingiza ndani? Wanajaribu kukuingiza, ni wachawi hawa. Wanajaribu kukuingiza ndani.
Si ni wachawi wapi? Si ni wachawi wapi?
Sisi si ati hatujajaribu kukujia hizo document. Kuna wakati tulituma mtu mwingine kwa heshima akuja waitishe.
Wakakatalia. Walikatalia ama
Wakakatalia, simu zao hawachukui. Tumewaandikia messages, hata akitaka kuonyesha kwa hiyo simu yake, Felix akamuitisha wakakata. Na ndio tukakuita daktari akuja atuitishie. Kwa hivyo hakuna mahali ingine, negotiation nyingine kwa mahali tunatarajia tutakuja kukaa na nyinyi isipokuwa hapa. Na ndio tumekuja hapa finals.
Hiyo madharau yao lazima iishe.
Madharau yao imefika mwisho.
Hiyo itaisha. Eh.
Daktari, nasikia hapa Bella anasema sijui ni mchawi, umesema ni Mama Bella akona hizo documents. Sijui maybe inaweza kuwa mzuri Bella akiona kazi yako daktari, ndo at least atulie kidogo.
Nimemwambia mama nimemwambia rudisha, akasema sijui kama nilikuwa ama sijui nilikuwa zikipeanwa, na amesema arundishi.
Arudishe.
Ni sawa. Sasa nataka nimuelezee ama nifanye tu?
Daktari, naona ufanye sababu muda imekuwa mingi.
Haya.
Huyu mama amekuwa kisirani sana.
Haya.